Why is it that unapambana sana, unatoa kazi fiti each and every time, unajipush kimziki?
Aha.
Kipi ambacho each and every time K Daddy unavyokuwa umeamka tu mtu wangu unajua kwamba bwana vipi, I have to push this thing because of my music yani.
Aha. Yaani mziki ni kitu ambacho kinani inspire sana.
Yeah.
Mi ni mtu mmoja ambaye nakuwa inspired na mazingira, vitu ambavyo vinanizunguka. So yani mziki inanipatia stress muda mwingi, so inabidi niongee tu.
Au sio? Yeah.
And the only way naweza kujieleza ama kujiexpress, niingie booth nifanye mambo.
Uh-huh.
Alafu nikakuja kugundua kwamba hapa Kenya kuna aina fulani ya miziki ambayo ni ya Nairobi tu, haingii mashinani.
Yeah. Au sio?
So tunafanyaje ili tuweze kukuwa na identity, yani tukuwe na style ama genre ambayo inaweza kuwa appreciated.
Yeah.
Mtu akisikia ngoma akiwa Uganda, Tanzania, Rwanda, watu wanafurahia. So unajaribu kucreate hiyo vibe ambayo ni unique. So mziki, mi napenda mziki sana.
Au sio?
Nilianza kama shabiki, sasa hivi nafanya mambo.
Au sio?
Yeah.
Ulianza kama shabiki, saizi ni msanii.
Aha.
Noma sana. Mara nyingi mi wanaamini kwamba ukiwa na wasanii wengi sana ambao ni wanoma sana kwenye lyrics pale, sio tu kuamini, lakini ni story ambazo nimekuwa nikizicheki pia.
Aha.
Ni kwamba inatokanaga sana kwa na mazingira ambayo umekuwa pale home.
Mhm.
Kuna yule mchizi fulani ambaye unaona hasa pia wewe unaona unazirap kiasi, unapiga ki hip hop hivi moja kali sana.
Aha. Aha.
Inspiration imetoka home ama ni kitu ambacho umekuwa ukakipata mjini, umekuja Nairobi alafu kikaweka ya kupata mjini?
Mi ni msanii kwanza kabisa mzee, mi nimetokea Western Kenya.
Yeah. Aha.
Mashinani huko chini chini, yani sehemu inaitwa Ndivisi na Biswa.
Wapi huko exactly? Ndivisi.
Mi ni Mtachoni mzee.
Yeah.
So unajua kuna ile time wanasemaga jogoo wa shamba hawiki mjini.
Au sio?
So mi nimekuja yani kugeuza mambo yani upside down.
Yeah.
So inspiration ya mziki naipata kutokana na environment tu, life.
Unyama sana.
Most of the time mi huandika story ambazo zinani inspire mi mwenyewe na zinanihusu na zinazunguka watu.
Yeah.
Tunakaa na machizi, tunapiga story, na come up na kitu inakuwa topic. So ni ile kuongezea creativity tu ili kuweza kuona how can you bring out the best of this version, whatever you're talking about.
Yeah. Au sio? Yeah.
Yeah.
Kabla tupige story na muziki wako pia sana kuendelea sana mbele, maanake tayari kuna kazi ya music yako ambayo ningependa sana tuigusie, lakini tutakuwa narudi pale baadaye.
Aha.
Tubaki hapa hapa. Wewe unavyokuwa unafanya kazi ya muziki, kuna baadhi ya watu wengi sana ambao watakushusha, kuna baadhi ya watu wengi ambao watakuaminia, kuna baadhi ya watu ambao hawajui watakuaminia ama wasikuaminie.
Sikuamini, yeah.
Kuna kipindi fulani msee umeanza game muziki, alafu msee anakuambia bwana vipi, you know Fortune K Daddy, huwezi muziki. Yaani bro huwezi, you know, unapokeleaje?
Labda ukuwe hoka. Mi huwa mi watu kama hiyo sampuli ya hiyo watu mi waambie tu niwapatie time.
Labda ukwehoka, wewe unachukuliaje?
Kwa sababu bro, time is everything.
Yeah.
Yaani leo naweza kuwa hivi tuko hapa, kesho nikuwe mtu mwingine very, very different. Kuna ile growth, kuna ile transition from one phase to the next.
Amazing sana.
So ulivyokuwa miaka 2 iliyopita sio kama sasa. Ukisikiza ngoma zangu nikianza mziki, nilifanya collab na Dogo Richie, ilikuwa inaitwa Washakendo, ilihit sana by the way, ikapata airplay hapa na pale.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Lakini saizi nimejiboresha yani. The more nakaa kuna kuwa na experience na pia na understand sanaa ya muziki.
Yeah. Kuna ile transition mzee, yani tulipo leo sio kesho.
Yeah. Yeah, sio kesho. Kwa hivyo nitaendelea kugrow.
Yeah.
Yani in the next one year I'll be a totally transformed person. Yani hiyo ni watu wanafaa kutarajia tu.
Au sio?
So mtu akiniambia labda hiyo wakati akinishusha ama nivunje moyo, nimeshavunjwa moyo na watu wengi sana kimziki.
Yeah.
Kuna time kwanza nielezee, nilienda club fulani, nilikuwa na curtain raise ya DNA. Kile kipindi alikuwa ametoa ile ngoma ya una maswali mengi. Yeah.
Yeah.
So nakumbuka mzee, nilikuwa nimeenda pale club.
Bora tuna shida zetu mwanangu, tusikize zako kwa nini? Yeah.
So unajua upcoming artist ile design hauna hata pesa ya kununua drink.
Au sio?
Mzee, bouncer alikuja akaninyanyua, akaniambia wewe hakuna kitu unanunua. Yaani kiatu changu kimoja kilibaki kwenye club, nikarushwa nje. Ibidi nipigie event organizer nimwambie mzee, baba mimi niko nje, shatupwa. Nilikuja nikaingia stage, nilichafua ule jamaa akani respect.
Walai.
Yeah, so never judge a book by its cover.
Au sio?
Yeah.